Habari ya wakati huu mabibi na mabwana, ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu, na leo nataka niwape elimu juu ya faida za kufuga wanyama. Kuna wanyama ambao ukiwafuga katika nyumba yako itaashiria kupata baraka, kupata mvuto na kurahisisha baadhi ya mambo yako ili yaweze kwenda kwa kunyooka. Ieleweke kwamba katika mifugo tunayoifuga sisi binadamu, kuna mifugo ambayo inaweza ikatusaidia kuvuta majini wazuri ambao majini yao wataweza kuwa ni ulinzi kwetu, watakuja kutufungulia mambo ambayo kikawaida yangeweza kutusumbua. Kitu cha kwanza ambacho unachopaswa kuelewa kwamba kinaweza kikakuletea nuru na mafanikio ni njiwa. Fuga sana njiwa, na hawa njiwa wale njiwa manga weupe. Njiwa manga weupe wanaweza kusababisha kwamba nyumba yako ikajaliwa amani, ikajaliwa kufanikiwa na watoto wako akaweza kupata neema na baraka. Yaani kama una mabinti wa kike wadogo au mabinti wa kike wasichana, ukaona kwamba wanafanya vizuri kwenye maisha yao, yani wanapata waume wenye maana, wanapata kupata kufaulu masomo yao, na wewe kama ni baba ukashangaa mipango na mambo yako inakwenda kufunguka. Itoshe kusema kwamba njiwa manga weupe wanapofugwa kwenye nyumba, amani inatawala. Amani inapotawala, watu wanapata baraka, watu wanapata mvuto na wanarahisishiwa mipango na mambo yao. Kwa hiyo wakati wowote utakapokuwa ni mtu ambaye unafuga hawa njiwa manga weupe, elewa kwamba baraka hizo zitakwenda kufanikisha katika maisha yako. Lakini mnyama mwingine atakayeashiria kupata mafanikio kwako ni kuku mweupe. Kuku mweupe ukimfuga nyumbani kwako, basi na haijalishi awe ni mtetea awe ni jogoo, utakapofuga kuku hawa weupe, basi mambo yako pia yanakwenda kupata wepesi. Wepesi una maana ni mambo yako yatakuwa yanakwenda kwa kuzunguruka katika nuru, katika mambo yako yatakwenda kimafanikio. Kama ni mtu utakuwa na ahadi, ahadi zako zitatimia. Kama utakuwa na mipango, mipango yako itatimia. Nuksi, balaa na mikosi mingi utapata kuiepuka kwa kuweza kufuga njiwa manga weupe ama kufuga kuku mweupe. Lakini mnyama pia atakayeashiria kwamba mambo yako yatakwenda vizuri kama utamfuga hapo nyumbani kwako ni ng'ombe mweusi ama ng'ombe mweupe ama ng'ombe mwenye mabaka mabaka meupe na meusi. Ng'ombe hawa mara nyingi wanakuwa wanatawaliwa na majini wale wazuri, kwa sababu kuna baadhi ya majini wanapenda kuishi ndani ya hawa wanyama. Kwa hiyo kwa kuishi kwao ndani ya wanyama na wewe kuwa ni mmiliki wa hawa majini, maana yake kwamba ni moja kwa moja mambo yako yatapata kufunguka na moja kwa moja utapata kulindwa, kupata ulinzi. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inayoweza kukufanya wewe maisha yako yakapata wepesi kwa kusaidiwa, tofauti na yale mambo ambayo kwamba eti majini hawa mpaka uweze kuwatafuta, mpaka uweze kuwaendea kwa waganga. Hapana, utakapopata hawa ng'ombe, kufuga ng'ombe wa aina hiyo niliyokuwa nimetaja, basi unaweza kupata mafanikio kupitia viumbe hivyo, kwa sababu navyo vinakuwa vinatawaliwa na viumbe ndani yao ambao vinaweza vikakupa mafanikio. Lakini kama una uwezo, kiumbe ambaye anatawaliwa na majini wale wakubwa ni farasi. Mara nyingi sana watu wanaofuga farasi kwenye majumba yao, wanaoishi na farasi, basi mambo yao mengi yanakwenda kufunguka. Na ndio maana hata wewe utakuwa ni shahidi, ukikuta mtu anafuga farasi, mara nyingi uchumi wake utakuwa ni uchumi wenye kuimarika. Mara nyingi mtu mwenye kufuga farasi anakuwa ni mtu anayetawaliwa na majini wale ambao wanaleta fedha, wanaleta uchumi kuwa mkubwa, anaimarika na anaimarishwa katika sekta ya uchumi na vipato. Kwa hiyo muda wote kama una nguvu na una uwezo, mimi Dr. Imani Mandoto nakushauri uweze kufuga wanyama hao. Yaani unaweza kufuga ndege hao, nimesema ni njiwa manga weupe ama kuku mweupe ama tausi pia. Ukifuga tausi pia ni miongoni mwa ndege ambao wana baraka kubwa sana. Tausi wao wanaleta umaarufu, tausi wao wanaleta nyota ya kupendwa na nyota ya mvuto na kuweza kupendwa na watu wakubwa, yani viongozi wale wakubwa wa kiserikali. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi serikalini, una cheo cha wastani, utakapokuwa unafuga tausi anaweza akakusababishia kwamba ukapata promotion na ukaweza kupandishwa cheo ama ukaweza kupata teuzi mbalimbali. Kwa hiyo kupitia wanyama hao na ndege hao niliowataja kwa pamoja, elewa kwamba hao wanafugwa kikawaida, wala hakuna kitu cha kufanya kwamba sio kuna mganga anatakiwa kuja kukufanyia nini. Hao ni ndege ambao unawanunua na unawafuga nyumbani kwako na utapata matokeo na baraka hayo ninayoyazungumza. Na hata hawa wanyama niliyosema hawana haja ya mganga kuja kuwafanyia kitu chochote. Utakapowafuga tu nyumbani kwako, utakapokaa nao na utakapowamiliki, maisha yako yatakwenda kuimarika, hasa katika sekta ya uchumi, katika sekta ya mafanikio na mipango yako kupata kunyooka. Ieleweke elimu hizi Dr. Imani Mandoto tunaziweka ili kuweza kumisaidia. Kwa hiyo kama unataka kupata ushauri wowote, unataka kuelekezwa, maana hawa wanyama pia wako wengi na hata hawa ndege pia wako wengi. Hapa nimetaja tu baadhi. Kwa hiyo kama unataka kujua wanyama wengi zaidi ambao wataashiria baraka, mafanikio, mvuto na kupata yote kwangu Dr. Mandoto unaweza ukayapata. Unachotakiwa ni kunipigia namba ya simu ya 0655942428 ama unaweza kufunga safari ukaja nilipo. Mimi napatikana katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, katika kijiji kinachoitwa Hale. Karibuni watu wote, lakini kama wewe uko mbali, nchi yoyote uliopo, sehemu yoyote uliopo, Mimi Dr. Imani Mandoto naweza nikakupa maelekezo na nikakusaidia huko huko uliko. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.